Kundi la vijana wanane wanadaiwa kupora boksi lenye karatasi za mpiga kura na kutokomea kusikojulikana baada ya kufika kwenye kituo kimoja katika eneo la Kishiri wilayani Nyamagana mkoani Mwanza saa 12 asubuhi kabla ya zoezi la kupiga kura halijaanza. Msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amesema kuwa wakati wanaandaa kituo cha kupigia kura lilitokea kundi la vijana hao na kupora boksi hilo.
Kipo kituo kimoja, kuna watu wakati wanaandaa vituo saa 12 asubuhi, kwa sababu kura ni saa 2. Sawa? Kwa hiyo tulipeleka waandikishaji wale kuanzia saa 9 usiku kwenye vituo. Kwa hiyo saa 12 asubuhi wakati wanajiandaa, wanaandaa sasa vituo kwa ajili ya watu kuja kupiga kura, likatokea vijana wa kundi wa chama fulani hivi cha siasa wakachukua kura za mwenyekiti. Sasa bahati nzuri pale kuna vituo zaidi ya 6. Kwa hiyo tukachukua kura huku na huku na huku tukaweka, hiki kituo kitaendelea kupiga kura. Bahati nzuri kura zimekamatwa na waliofanya wamekamatwa.
Ni wangapi?
Wako kama vijana 8 hivi.
Baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kupiga kura akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Kuihaya maarufu kama Manguzo amesema wananchi wameonyesha mwitikio mkubwa wa kupiga kura na kwamba uchaguzi huo umefanyika kwa amani.
Mwitikio wa watu ni wengi sana kama mnavyowaona, japokuwa asubuhi kulikuwa kuna mvua, lakini sasa hivi watu ni wengi sana, na ambao wako majumbani ninawahimiza wajitokeze kuja kupiga kura, kwani mvua imeshakata, waje watimize haki zao za msingi. Kwanza kabisa upigaji kura kama mnavyouona, watu wako tulivu, wako watu wengi, ni upigaji kura wa amani, hakuna fujo yoyote, kuna wasimamizi wa vyama vyote. Ninaamini kila mtu atavuna alichokipanda.
Kwa hali hii kweli inaonekana hata kura sitaweza kupiga kwa sababu jina langu nimeshatafuta kila sehemu, jina langu halionekani. Na ukiwaambia ndani wakuangalizie, wanaforce utoke nje ukatafute jina lako mwenyewe. Naieleza ofisi ya TAMISEMI kuwa uchaguzi ujao wa kumchagua rais wajitahidi watuboreshee. Tunapokuwa tunajiandikisha basi akachapishwa yayo matangazo na kubandikwa sehemu sahihi, hata kama itakuwepo ni hali ya mvua, yaweke sehemu ya kutulia ambapo hakuna kuonekana kwa mvua kwamba yataloana, ili basi kila mwananchi apate haki yake.
Majina ya watu hawaonekani, lakini pia hapa napenya tatizo kidogo la majina linaleta shida. Majina kuna mengine yameloa kama mnavyoona pale. Mtu anakwenda kuangalia majina, zile karatasi zimeloa. Kwa hiyo mtu akiangalia haoni majina yake, na akija hapa akiomba kupiga kura na alijiandikisha, wanamwambia asipige kura. Kwa hiyo niseme tu kwa wale waliojiandikisha wangepewa haki ya msingi kwa ajili ya kuweza kuitumia kupiga kura sababu walijiandikisha.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kufanyika nchini kote leo Novemba 27 mwaka huu, na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuwachagua viongozi wanaowataka. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, jina langu ni Chazi Mseti.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.